Baadaye sitaki kusema ni wapi, lakini mwenyekiti alinipigia, mheshimiwa, nimetoka polisi, huyu bwana inaonyesha mashtaka aliyopo kwamba kutokana na mke wake kwamba amemlawiti mtoto wao, lakini hospitali wamesema kwamba hawaoni kwamba yule mtoto ameingiliwa. Sasa walivyokuja akasema itakuwa ilikuwa muda mrefu, labda maumbile yamejirudi. Nikamwambia mimi sio daktari, lakini sidhani kama ni kitu kama hicho kinawezekana. Kwa hiyo tuliwaita wote wawili, mama na baba. Katika kuongea nao, mwanamke akaanza anaeleza, analia. Nimwambia sitaki ujinga, hebu nyosha maelezo, ninachotaka nijue, ili nijue kama huyu anafanya mambo haya, yani simuachi, nitadili naye. Lakini kama na wewe umemsingizia huyu, sikuachi, kwa sababu niliona kuna kitu kimetengenezwa. Sasa nini maana ya kuyasema haya? Tunapowaita njoeni. Yule mwanamke alitengeneza uongo kwa sababu aligundua mwenzie ana uhusiano na mtu mwingine. Sasa nimkomeshe vipi? Akasema amemlawiti mtoto, na mtoto kathibitisha, mtoto kafundishwa naye aseme. Nilimwambia dada, namtaka mtoto kule, amethibitisha, lakini sisi ni watu wazima, tukimuoji tutajua kwamba yaliyomo yamo ama vipi. Baada ya kumuoji dada anambia mtoto nimemhamisha, sijui. Nikamwambia usiniletee ujinga. Sasa siku hiyo nilishindwa kumpeleka polisi kwa sababu polisi kata na yeye hakuwepo. Ule utaratibu wa kumkamata mtuhumiwa nafikiri mnaelewa. Lakini kilichokuwepo pale alikuwa anamsingizia, na ile ni kesi mbaya. Kwa hiyo tunaposema mtupe taarifa, maana yake tujenge uhusiano mzuri. Kuna vijana walimbaka binti hapo, nikiwa Mpwapwa nilisikia na nikamwagiza mtendaji Telesia alishughulikie, lakini nilipokuja lilikuwa kimya. Nilianza kufuatilia mwenyewe. Baada ya kufuatilia walitoroka, na nikasema siachi. Shida inakuja, na niliwabana walezi wa yule mtoto na mwenyekiti wa chama. Bahati mbaya walisema huyo ni mwana CCM ambaye kasababisha hayo. Nikamwambia mimi ni mwana CCM lakini nafanya kazi ya serikali. Uwe mwana CCM umeharibu, tutakuwajibisha. Kwa hiyo tunachoangalia ni haki. Niliwaita wale wazazi, nikachukua maelezo, nikaenda pale kwa OCD nikapata maelezo na mwenendo mzima wa kesi. Yule binti hayupo. Lakini baadaye kutokana na maelezo niliyopata kwa wazazi pamoja na polisi, nawapa feedback kwa sababu mnajua maelezo ya walezi, wazazi wake pamoja na polisi kwamba yule binti walikuwa na uhusiano na alikuwa sio mara yake ya kwanza kutoroka. Christmas hakulala nyumbani, walikubaliana kwamba wamrudishe kwao. Katika hatua za kumrudisha, mwaka mpya ndio akatoroka kabisa, hakuonekana. Kwa hiyo wale walezi ndio sababu wakampeleka kule, lakini nikaambia kama wamemlazimisha, naomba kwa sababu maelezo yaliyopo amelazimishwa arudi huku. Wazazi walisema kwa sababu mtoto wetu yupo salama, hatuwezi kumrudisha. Najaribu kuongea hivi ili mjue namna gani ninavyofuatilia. Kwa hiyo nilifuatilia na nimeona niwape mrejesho kwamba hapo ndio nilipofikia, lakini mambo ya ukatili na unyanyasaji bado yapo.